Wasioelewa historia wajue historia kuhusu manispaa ya Temeke na eneo la Temeke Mwisho. Na eneo lile halmashauri pia iliwahi changia fidia ya watu waliokuwepo pale kuondoka kwa huko nyuma, ili libaki wazi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini tukaja lile eneo tukapokonywa, na tulipokonywa katika wakati ambao tuna matumaini nalo na mipango ya uwekezaji ambayo ilipangwa kufanyika pale ya vitega uchumi, naamini tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana. Ila hatuachi kupaza sauti kuhusu eneo la Temeke Mwisho. Ni eneo la Wanatemeke kama lilivyo labda eneo la Mwembe Yanga, lakini eneo la Temeke Mwisho ni letu. Na lakini mpaka leo cha kusikitisha, eneo lile hakuna uendelezaji wowote wa msingi unaofanyika. Eneo ni chafu, eneo halitumiki vizuri. Leo tunahangaika, manispaa yetu haina eneo la kujenga stendi kubwa na kadhalika, lakini tuna eneo letu lile pale, na wala hatumung'unyi maneno. Eneo hilo wamepewa TBA, na TBA mpaka sasa hawaliendelezi. Na eneo lile manispaa ndio tulikuwa tunalitegemea, na sasa hivi manispaa yetu ina vitega uchumi, lakini pia sheria sasa imeturuhusu kuwa hata na kuingia katika hati fungani. Kwa mipango ya hati fungani, kama tungelipata eneo la Temeke Mwisho tukiwa na hati nalo, hatukosi wawekezaji wa kufanya mambo makubwa pale, ambapo tutawaachia alama wananchi wa Temeke ambao wametuamini sisi kuwa viongozi wao. Kwa hili hatuwezi kuacha kulisema kuhusu eneo la Temeke Mwisho, mkurugenzi, kwa namna yoyote pakiwezekana kuzidi kuliomba tuletewe, tutafurahi sana sisi wananchi wa Temeke. Kwa hiyo hili nimelisema kwa sababu kuna wengine wageni, lakini pia naamini hata mkurugenzi wetu pia naye ni mgeni, na haya wakati akipangika alikuwa bado hajafika. Na ili hata tukikaa kwenye vikao vya ndani vya kamati linachukua muda mrefu sana kujadiliwa. Hata jana limeongelewa kwa muda mrefu sana. Kwa eneo la Temeke Mwisho linahitajika na madiwani wa Temeke tufanye uwekezaji kwa kupitia hati fungani. Basi afadhali lichukuliwe, lingekuwa linaendelea. Limechukuliwa eneo bado chafu. Tuna basi tupewe hata tupande hata bustani pale, au tuweke basi hata uwanja wa mpira watoto wetu wacheze. Kwa hiyo yote hayo kwa sasa hatunayo. Kwa hiyo tunalisema kwa uchungu kwa sababu sisi tulisacrifice kwa kuacha jengo la ghorofa la Mkuki House. Tukasema Temeke Kigamboni chukueni hilo, sisi tutabaki na eneo la Temeke Mwisho. Tumebaki eneo la Temeke Mwisho, limekuja limechukuliwa limepelekwa TBA. Na sisi ndo wananchi, na lazima tuseme vitu ambavyo vilikuwa ni vya wananchi wenyewe wa Temeke. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo kuhusu eneo hilo. Kama pana juhudi ambazo zinaweza kuendelea kufanyika, mkurugenzi, tuzifanye. Hatujakata tamaa. Tunaamini viongozi wetu ni wasikivu. Mheshimiwa Rais ni msikivu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa ni msikivu, lakini pia hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni msikivu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni msikivu, na viongozi wengine wote. Tunalitaka eneo la Temeke Mwisho tufanye uwekezaji. Hakuna kinachoendelea kwa sasa. Tuendelee muktasari.
Asante, asante sana Mstahiki Meya. Mstahiki Meya, kwa ridhaa yako naomba ni mjibu Mheshimiwa Maanya maswali yake mawili aliyouliza. La kwanza kuhusu barabara anayosema ni kero mpaka anatukaniwa mama yake. Pole sana Mheshimiwa Diwani. Mstahiki Meya, nikiri kwamba ninafahamu barabara hiyo ni tatizo na vikao anavyovisema Mstahiki Meya na mimi nilikuwa humu humu. Ahadi hizo zilitolewa na mimi nikiwa nasikia. Kwa hivyo kama mtendaji mkuu wa halmashauri, swala hilo tunaendelea kulifanyia kazi Mheshimiwa Maanya, na mama hatatukanwa tena. Ninafahamu kwamba TARURA Kuna pesa imebaki bakaa ambayo wameomba, wameniandikia ili tuweze kuifanyia matumizi mengine. Matumizi mengine Mstahiki Meya, tutashauriana na watu wa TARURA ni namna gani tuweze kuigawanya ili ifike basi kidogo kidogo kwenye maeneo hayo ambayo yana matatizo. Kwa hiyo Mstahiki Meya, kwa swali la kwanza la Mheshimiwa Maanya, ni kutoe hofu. Halmashauri na mimi kama mkurugenzi mtendaji na Mstahiki Meya kama msimamizi mkuu tuko makini, barabara hiyo itakwenda kutatuliwa. Kuhusu swali lako la pili, ni kweli kuna taarifa ambazo zilisambaa kwamba mkoa wa Dar es Salaam hatujafanya vizuri sana kwenye anwani za makazi, lakini Mstahiki Meya, ni kuhakikishie chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Amos Gabriel Makalla na katibu tawala wetu Hassan Rugwa wanafanya kila linalowezekana kwa kutusaidia halmashauri moja moja pamoja na jiji kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini Mstahiki Meya, ni mtaarifu Mheshimiwa Diwani, ukiongelea Dar es Salaam unaongelea kioo cha nchi. 6% ya population ya Tanzania nzima iko Dar es Salaam. Hauwezi kujilinganisha na mikoa mingine au halmashauri nyingine. Halmashauri nyingine kwa Temeke tu ni mkoa mzima. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu tawala na sisi watendaji pamoja na nyinyi kisimamiwa na Mstahiki Meya, kazi tunaifanya kubwa sana. Kwa halmashauri yetu mpaka leo anwani za makazi 185,000 tayari zimeshaingizwa kwenye mfumo, lakini barabara takriban 6,000 ziko kwenye mfumo. Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha. Mstahiki Meya, kwa ridhaa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Mkenga kaka yangu diwani wa kata hii tuliopo kwamba zoezi hili linaongozwa kwa kanuni na taratibu. Zoezi hili kuna mwenyekiti wake wa anwani za makazi ambaye muundo ni afisa mipango miji wa halmashauri. Kwa hiyo taratibu hizo zinaendelea na baada ya kukamilika mtataarifiwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba diwani kama alivyouliza, kwanza ni nani anayetoa vibali kama nimeelewa vizuri? Mstahiki Meya, vibali vinatolewa na idara mbili. Kwanza ni mipango miji, lakini idara ya ujenzi wanahusika chini ya ofisi ya mkurugenzi. Kwa vibali hivi vinatoka kwa sahihi ya mkurugenzi. Hilo ni swali langu, ni swali lako la kwanza. Swali la pili, watu wanajenga kiholela. Ni kweli, nikiri, kuna tatizo kubwa. Halmashauri yetu ni kubwa sana, na kwa sensa ya mwaka 2012 tulikuwa takribani watu milioni 1.8. Naamini sasa watu ni wengi. Ongezeko la watu linaendana na ukuaji wa miundombinu, lakini pia ujenzi, watu wakiwa wengi, watu wanajenga. Kwa hivyo mimi ni kiri kwamba kuna shida, lakini niseme kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa watu wetu, lakini pia tatizo jingine ambalo pengine liko wazi kutokana na ukubwa wa Temeke, watumishi ni wachache. Kwa hiyo tunaendelea kuwatumia watumishi wetu waliopo wachache ili kufikia sehemu nyingi zaidi. Lakini pia Mstahiki Meya, kuhusu swala la kushirikishwa waheshimiwa madiwani, swala la vibali ni swala la kisheria, lina miongozo yake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutaendelea kusimamia sheria na miongozo ya utoaji wa vibali. Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
So lini zitarekebishwa?
Asante sana Mstahiki Meya. Kwa ridhaa yako naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kevin kama alivyouliza kwamba ni lini barabara hizo zitarekebishwa. Niseme tu kwa kifupi, Mheshimiwa Kevin, TARURA ni sehemu ya halmashauri.
Kwa hiyo hatuombi hisani, ni lazima wafanye, na ninaelewa kwamba barabara ni miundombinu muhimu katika uchumi wa halmashauri. Kuendelea kuwa na barabara mbovu ni kurudisha nyuma maendeleo ya halmashauri yetu. Halmashauri inahitaji kupata kodi kupitia hayo maroli unayosema kwa maana ya mizigo, lakini wananchi kufanya biashara ili mwisho wa siku tupate pesa kama halmashauri. Kama nilivyosema hapo awali kwamba TARURA wana bakaa, ninaendelea kusimamia hilo. Wameleta mapendekezo, wana mipango yao, wameomba pesa hiyo itumike, na kama sikosei ni kama 1.4 billion. Kwa hiyo tutakaa nao ili tuweze kuona sasa tuna iallocate vipi itoshe japo kwa uchache sehemu ambazo zinalalamikiwa sana. Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha. Hapo nijibu swali la Mheshimiwa Diwani kaka yangu Zairu. Ni kweli kimanunuzi, wataalamu wa manunuzi, lakini wataalamu wa fedha, ni kweli mali inapoendelea kukaa bila matumizi inachakaa, ina depreciate. Na greda letu Mstahiki Meya ifahamike na watu wote ndani ya halmashauri yetu, tumelinunua ni 0 kilomita. Mstahiki Meya, mtaona kwamba greda hilo sasa limechukua siku kabla ya ahadi yako ya kulizindua kama ulivyoahidi mbele ya waheshimiwa madiwani. Lakini mimi kama mtendaji technically nilitaka nijiridhishe tena. Kwa hivyo niliomba TEMESA waje watukagulie mtambo wetu, tujiridhishe kwamba mtambo huu ambao Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ulipitisha kiasi cha shilingi milioni 776, je, thamani yake ndiyo hiyo kweli halisi? Na je, baada ya kufika greda hilo ndiyo specifications ambazo ulipitisha Mstahiki Meya na mwenyekiti wa kamati ya fedha? Ni kweli taarifa hiyo imekamilika wiki iliyopita. Nimeshapewa, TEMESA wameleta ripoti kwamba kila kifaa, kila nati, kila taa ya greda lile ni salama. Kwa hivyo Mstahiki Meya, kazi ni kwako kama mwenyekiti wa council kupanga siku ya kulizindua. Lakini niombe, kwa sababu mwenge wetu wa uhuru unakuja kwenye halmashauri yetu kuanzia tarehe 10, pengine ningeomba kwamba moja ya miradi ambayo itazinduliwa na mwenge iwe ni greda letu. Hakuna manispaa iliyofanya hivyo, ni halmashauri yako. Naomba kuwasilisha.
Baada ya kutoa pongezi, naomba sasa niliulize swali ambalo nilishawahi kuliuliza huko nyuma, lakini mkurugenzi ulikuwa haupo, na ndio maana nasema pia nitatoa na ushauri, na ni swala lenyewe ni la soko la Tandika. Mkurugenzi, soko letu la Tandika ni soko ambalo linapoteza mapato mengi, kwa sababu soko hili ni sawa niseme ni kama ni DC ndogo katika wilaya yetu ya Temeke. Ni soko ambalo linafanya kazi usiku na mchana, na nilipowahi kutoa hoja yangu hapa ilionekana linaweza likajengwa kwa pesa za DMDP, lakini sijui sasa hivi tutakwenda nalo namna gani. Na fahamu kwamba bajeti tumeshapitisha, kusubiri 23 24 naona ni mbali, kwa sababu soko likijengwa la kisasa tutaongeza mapato mengi sana katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ushauri wangu, ikiwa itakupendeza mkurugenzi, kama tunaweza kupata wawekezaji na tutangaze, wadau wapo wanataka kulijenga hili soko na walishawahi kujitokeza. Ni utaratibu tu umekwenda ndivyo sivyo, lakini bado tunao nafasi ya kulitangaza soko hili na litaleta fedha nyingi, kwa sababu mkurugenzi, soko hili linafanya kazi usiku na mchana, lakini halina mpangilio. Mabasi jinsi yanavyoingia, mitumba ilivyokaa, wauza mboga mboga pamoja na mambo ya samaki na kuku na mizigo namna inavyoingia. Kwa hiyo nina imani kubwa sana kwamba mapato yetu yataongezeka zaidi hapa tulipo kama soko hili tutalijenga la kisasa. Na imani na rais wetu, nilishawahi kumsikia akisema kwamba tujenge masoko ya kisasa
Asante sana Mstahiki Meya, kwa sababu umesema ushauri huo tumepokea, nami nasema tumepokea ushauri Mheshimiwa Mtemvu, lakini niseme ni kweli kuna changamoto ya miundombinu kwenye soko la Tandika. Katika bajeti uliopitisha Mstahiki Meya ukiwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, kiasi cha shilingi milioni 305 kwa ajili ya ukarabati wa masoko yetu, kiasi cha shilingi milioni 31 zimeshapelekwa pale kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu. Nilitembelea soko hilo, ni kweli hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mafundi wanaendelea na urefu wa mitaro ambayo inatengenezwa ni mita 210. Mstahiki Meya, soko hilo kwetu sisi ni muhimu sana. Ni kati ya masoko ambayo yanaiongezea pesa halmashauri kwenye mfuko wetu. Hatuwezi tukaliacha, na tunaendelea na ukarabati pia wa paa. Kuna sehemu kuna paa haliko vizuri. Mheshimiwa Zairu atakuwa ni shahidi. Kwa hiyo tayari timu ya wataalamu inafanyia kazi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mtemvu kwamba soko hilo kwangu mimi naliangalia kwa jicho la ukaribu sana. Asante sana Mstahiki Meya.